Chawala, natokea kanisa la Baptist pale Mtitu Mawambala, na kipindi chetu mliuzwa bure, mtakombolewa bure. Bwana sifiwe.
Amen.
Jinsi gani kijana asafishe njia yake ni kutii na kulifuata neno la Bwana. Kwa majina naitwa Mchungaji Hannington Steven Chawala. Amen. Karibu watumishi kujitambulisha.
Amen. Nami ninaitwa Mchungaji Isidori Gwayaka, natokea kanisa la Baptist pale Isakalilo chini ya Askofu Agripa Kiamajoli. Karibuni sana.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi kwa majina naitwa Juhudi Boniface Rusoko, ni mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Baptisti pale Isakalilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kipindi mliuzwa bure, mtakombolewa bure. Amen.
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 Kabla hatujafikiri au hatujaanza na chochote, naomba kwanza tumwalike Mungu tuweze kuomba. Amen.
Amen.
Naomba tumuombe Bwana. Baba, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tazama, umekuwa mwaminifu Bwana, umetusafirisha hata kutufikisha mahali hapa Bwana. Umekuwa unatunywesha, unatulisha, unatukinga na shari mbalimbali Bwana. Tazama, tunajifunika damu yako, tunajifunika uweza wako, tukiamini kabisa bila wewe hakuna chochote twaweza kukifanya. Tunahitaji na kualika neema yako mahali hapa. Tunasimama kinyume na kila mipango ya shetani, kila mbinu na ujanja wa shetani tunavifuta kwa damu ya Kristo. Tazama, najiweka wakfu Baba, ukanitumie kama chombo chako na watu wako wakapone, wakapate kujua siri za ufalme wako wa mbinguni. Asante kwa sababu utaanza pamoja nasi, asante kwa sababu utaenda kumaliza pamoja nasi, kwa utukufu na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nanyenyekea nikiomba haya machache na kushukuru. Semeni amen.
Amen.
Rudia, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo tuanze. Wiki la jana tulijifunza kwamba katika maisha kuna tabia za Kikristo na tabia za Kikristo na tabia za kishetani na za kibinadamu. Tuliweza kusoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 kifungu cha 13 mpaka 18. Tulisoma pia kitabu cha Mathayo sura ya 7 kifungu cha 13 mpaka 14. Kifungu kile kinasema, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango mwembamba wachache wanapita, lakini ule mlango ulio mpana wengi wanaingia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tulijifunza Yesu alifafanua kupitia mlango, lakini sehemu kadhaa katika Biblia zinaenda kutaja kama njia. Kuna njia iendayo motoni na njia inayoenda uzimani. Na Yesu alifafanua kwamba katika njia ya kwenda kwake mbinguni ni nyembamba, wachache ndio wanaoiona na kuipita njia hiyo, lakini ile ya kushoto wengi wataingia na kupita. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tulipojaribu kufuatilia na kuchanganua katika vifungu vile kuanzia sura ya 3 Yakobo kuanzia 13 mpaka 18, tuliona jinsi ambavyo watu, Bwana sifiwe, watu wenye tabia za kishetani na watu wenye tabia za Kikristo.
Amen.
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 Tulisoma sura ya 5 kitabu cha Wagalatia, tukaona matunda ya shetani, yaani mambo au kazi za shetani. Watu wafanyao mambo ya jinsi hiyo, Paulo anaonya kabisa, nawaambia, anatutahadharisha kwamba watu watendayo mambo ya namna hiyo hawatarithi ufalme wa mbinguni. Sema amen.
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 Na tunaangalia pia kuna matunda ya Roho, wale watu ambao wako ndani ya Mungu, yale ambayo wanaweza kuyafanya.
Unaweza ukasoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 16, sura ya 5 kuanzia 16 mpaka 22. Tukasoma tena kitabu cha Warumi sura ya 12 20 mpaka 21. Lakini hebu nihame tuingie katika somo la leo, na Mungu aende kukubariki mpendwa msikilizaji wa Radio Furaha. Sema amen.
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 Leo.